Hello my darlings, karibuni tena kwenye channel yangu, na leo naenda kuonyesha namna ya kutengeneza hii wigi ambayo unaiona, wigi moja amazing sana inaitwa U-part wig. Kwa hiyo kaa hapo hapo, usiende mbali na simu yako, mbali na kompyuta yako. Kama wewe ni mgeni, hakikisha unabonyeza alama ya subscribe button, kisha unabonyeza alama ya kengele kupata notification kila nikiweka video mpya. And I missed you guys sana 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 sana, so let us get started. So nywele ambayo tunaenda kuitumia leo inaitwa Veronica, ni weaving inaitwa Veronica kutoka kampuni ya Darling na rangi ni namba 2 ya 30. Unaweza ukaona hii nywele ina wimbi kama ambavyo unaona, ni weaving ambayo ina mawimbi na pia ni ombre ambayo juu kuna nyeusi na mchanganyiko wa kama brownish, ambayo ni namba 2, na chini kuna hizo brown kabisa. And then hii weaving inakuja na hiyo closure, unaweza ukatumia closure au unaweza ukaishonea kama ambavyo ilivyo. So kuna advantage ya kununua hii weaving, especially kama mtu unapenda kushonea weaving ikaonekana ina closure. Unachohitaji kuwa nacho, unahitaji kuwa na hiyo kofia. Unaweza ukatumia kofia yoyote ambayo itakufaa wewe za kushonea ma weaving. Wengi mnaniulizia wapi napata hizi kofia. Kofia zinapatikana Kariakoo kwenye maduka ya urembo, maduka ya nywele. So nitaanza kushona kutoka usawa mmoja wa sikio kwenda usawa mwingine wa sikio kama ambavyo unaona. So natumia weaving, lakini natumia upande mmoja tu wa weaving, yani piece moja ya weaving, mkanda mmoja wa weaving yangu. Siunganishi mikanda guys, nikija kuunganisha nitawaambia, lakini ninavyoanza nashona nini mkanda mmoja tu wa weaving. So nashona, natumia uzi wa kawaida ule wa kufumia vitambaa wa rangi nyeusi. So nashona kama tu unavyoshona nguo. Kwa hiyo nitatoka upande mmoja wa sikio kwenda upande mwingine, na sitokatakata weaving yangu vipande vipande. Obvious inasaidia sana kama utakuja kuitumia tena, labda utaifumua kwenye weaving ukashonea kichwani. Yeah, inasaidia sana. And then pia inasaidia pia kusave muda. So nashona kutoka upande mmoja wa sikio kwenda upande mwingine, yaani nafuatisha shape ya kofia ilivyokaa. Lengo ni kufanya kwamba mwisho wa siku uwe umebakiwa na shape ya U katikati ya kofia yako. So nitaendelea kushona, naenda narudi, naenda narudi mpaka nitakapofikia. Nitaonyesha kila hatua nayoenda, nitakuwa nawaambia saizi tumebadilisha labda hatua ili uweze kuelewa zaidi. So naendelea kushonea namna hiyo. So I think unaweza kuona nimeshona hapo ili tuweze kusave muda na kufanya video isiwe ndefu sana. Nimeshona vile vile kufuatisha shape ya mdoli kutoka upande mmoja wa sikio kwenda upande mwingine wa sikio, na unaweza ukaona nafasi ambazo nimeshona karibu karibu huku nyuma, lakini nimeacha nafasi. Tukifika huko juu ndo tutashona karibu karibu zaidi, na unaweza kuona jinsi nilivyoshona kutoka upande mmoja wa sikio kama ambavyo unaona kuja upande mmoja wa sikio. Unafuatisha kofia kadri unavyozidi kupanda na weaving yako inakuja inapanda kama ambavyo nakuonyesha. Hivyo ndivyo ambavyo unapangilia track zako za weaving au mikanda yako ya weaving. So naendelea kushona mpaka pabakie nafasi ndogo kabisa huko juu katikati. Nikifika sehemu hapa juu ya kisogo nitakuonyesha, tutaanza kupanga track, I mean mikanda miwili miwili ya weaving yetu. So I hope you guys mnaelewa and I hope mnafuatilia. Hii nywele ni nzuri sana sana tena sana. Una uwezo wa kuifanyia vitu vingi sana. Kwenye hii video tutafanya hatua ya kwanza ambayo tutashonea ili weaving tutalitengeneza, then nitaonyesha litakavyoonekana nikiwa nimelivaa, ili tusifanye video ikawa ndefu sana. Ngoja tuendelee, tutaona huko mbele inakuwaje. So naendelea kushonea kama hivyo. Asante sana ambao mlikuwa mmenitafuta wakati nimewambia kwamba naumwa. Asante, naendelea vizuri na ndio maana nimerudi kazini. So naendelea vizuri, nimepona and then tumerudi kazini kama kawaida. Wapenzi wangu niliwamisi sana and asante sana mnaonitumia comments za aina mbalimbali, mnao comment kwenye video zangu. Guys, I love you so much. Mkicomment naona okay, kumbe niko na watu ambao tuna communicate, ambao wanaelewa kile ninachokifundisha na pia wanafurahia, pia wanaonyesha pia ku appreciate. Actually inatia moyo sana kuliko mtu ukipost kitu afu watu wanakaa kimya. Kiukweli inakuwa inavunja moyo. And yeah, unaweza pia ukashare video zangu na watu wengine, ukapost, ukawaalika wenzio pia wakaja kuangalia. Sharing is caring. Yeah. So tunaendelea kama hivyo. Kuna ambao wananiombaga picha nikipost video. Thank you so much nyie ambao mnaniombaga picha na nawatumia, mnanisaidia kupost kwenye page zenu, labda kwenye Instagram au kwenye WhatsApp status zenu. Asante. Yeah.
So naendelea, nimeshona mpaka nimefikia hiyo sehemu. Sasa tunaenda kuziba sasa ili tuweze kutengeneza U yetu. Kwa hiyo unaona, yani ukiona kama kuna upana, unapunguza ule upana kwa kushona, unabadilisha mwelekeo. Baada ya kushona kutoka nyuma kuja juu, unashona sasa pembezoni kupanda juu ili kuziba hiyo nafasi, na inasaidia pia kusave weaving yako. Mpaka hapo yani kwenye hii nywele nitakuwa nitawaambia nimetumia bunda ngapi. Most of the time nanifuataga kwenye comment kuniuliza nimetumia bunda ngapi. Sometimes nasahau kuandika bunda ngapi nimetumia kwenye nywele, mnisamee. Na nikionaga comments nimeuliza najitahidi kujibu. So naziba hapo, nimeshona kiupande upande kupanda juu, upande wa sikio kuja juu badala ya kutoka nyuma kuja juu, ili tuweze kupanda vizuri, kupata uwiano ili wa kutengeneza ile U yetu hapo katikati. Unaposhona unashona tu kama kawaida. Kama unajua kushona nguo basi utajua kushona hii. Unashona tu kama unashona nguo. So nimefanya ule upande mwingine, tunakuja tena tunapanda hapo mpaka hicho kimstari cha kofia tulicho unachoona tukizibe. Kwa hiyo tumeshona tena na hivyo kupitia kiupande upande mpaka tumefika hapo juu. Unaweza kuona tumetengeneza hiyo U lakini bado iko pana. Ili tuweze kukamilisha ili weaving, U yetu inabidi iwe nyembamba. So hapo juu hapo ni juu ya, tuseme hapo ni juu ya kisogo. Nashona sasa mikanda miwili miwili, nitashona kama mistari mitatu hivi kwa kuunganisha mikanda ya weaving yangu kuwa double. Kwa hiyo nitadabodisha mikanda ya weaving kwenye mistari mitatu tu au minne. Basi huku kwingine kote kumbuka tumeshona mkanda mmoja mmoja mpaka tumefika hapo juu. Kwa ukifika juu ya kisogo na mpaka ukifika hapo umetengeneza hiyo U yako, unaanza kushona sasa mikanda miwili miwili, lakini mikanda miwili miwili yako unashona mistari minne tu au mitatu. Baada ya hapo unaendelea na mkanda mmoja mmoja. So naendelea nabadilisha, nashona upembezoni na pia nashona kutoka chini kuja juu, pia nashona kutoka usawa wa sikio kuja juu, ili mradi tu utengeneze U. Kwa unavyoona, ukiona umeshona upande mmoja ukaona kwamba shape haieleweki, haijachora ile U, amia upande mwingine ili kusawazisha upate uwiano, itengeneze shape ya U. Ndicho ambacho tunakitafuta, na ndio maana unaona anabadilisha upande, mara anashona upande huu, mara anashona upande mwingine. I hope you guys umeelewa. Kama hujaelewa, please nifuate na namba ambayo nimeweka, na wale ambao mna register kwenye madarasa, muda unakaribia, madarasa yanaanza tarehe 20 mwezi wa 9. So please nitafuteni kwenye namba yangu ya WhatsApp, nitawapa package ambazo tulizo nazo na utasoma kitu gani kwa bei gani na kwa muda gani na wapi na yeah. So nitafuteni kwenye namba yangu ya WhatsApp. Kuanzia tarehe 1 mwezi wa 9 namba yangu itakuwa inapatikana ukinipigia kawaida. So mnaweza mkaanza kunipigia kawaida kuanzia tarehe 1 mwezi wa 9. Meanwhile kwa sasa hivi nitumieni WhatsApp. So unaona hiyo hiyo ambayo tumeitengeneza hapo. Saizi imekuwa ako ka U ketu kamekuwa kadogo. Kwa hiyo shone wewe vyovyote ambavyo unaweza kushona, lakini at the end of the day umepata hiyo U. Na kumbuka kwamba usiweke mikanda miwili miwili. Mikanda miwili miwili unakuja kuanza juu ya kisogo na unashona mistari mitatu tu au minne tu. Then ukishapata hiyo U yako ambapo umeona kimebaki kinafasi kidogo na kimetengeneza hiyo U au U tuseme, unachukua mkasi unakata kile kipisi cha kofia cha katikati kuzunguka, lakini usikate sana karibu sana na mshono wa weaving yako ya mkanda wako wa weaving wa mwisho ulioshonea, hapana, itafumuka haraka. Sorry, nakwamwa kidogo. So naendelea kukata kama hivyo. Fuatisha kile ambacho nakifanya kama maneno yangu yanakuchanganya, na kama vitendo vinakuchanganya basi fuatisha maneno ambayo nakwambia. So naendelea hapo. Baada ya kukata kile kisehemu cha U, kile kitambaa ambacho kimebaki pale, unaanza sasa unashona mkanda wako wa mwisho, unaushonea. Lengo la kufanya hivi ni kufanya ule mkanda wa mwisho ukiushonea, nywele yako iwe, wigi yako iwe imestick vizuri, isiachanike, isiachie, yani nyuzi zisiachie. Unaweza ukaona pale kuna kakitambaa kanaonekana, na pia inafanya ufito wa weaving yako ambapo pataachika pale kayu kako kanakuwa kana kama kana ubutu, akaonekani kama kamekaa ovyo ovyo, yani kanakuwa kana round ambayo ina ubutu na ufito ambao uko rounded vizuri. So nashona mkanda wangu wa mwisho baada ya kukata kile kitambaa cha kwenye U kilichobaki, ndio unashona track yako au mkanda wako wa weaving wa mwisho, na hakikisha uzi unapitisha karibu karibu matundu ya uzi wako unavyoshona. So mpaka ukishamaliza hapo utakuwa ushapata U wig yako yenye shape ya U. Hapo ndio pamebaki wazi, najua unashangaa, lakini nitakuonyesha jinsi ambavyo utafanikiwa kufanya hii kitu ikawa vizuri na ikawa more special. So tunaendelea kama kawaida.
Nafunga, unapoishia hakikisha umefunga fundo. So wig yako itaonekana kama hivyo, nyuma kutaonekana hivyo na itaonekana kama hivyo, ina hiyo U, na unaweza kuona huo ufito ulivyokaa vizuri. Then tunashonea hivyo vijitana. Hivi vijitana wengi mnavitafutaga. Karibuni sana, kuanzia tarehe 20 ukija ofisini kwangu utapata hivi vijitana, vitakuwepo na kwa bei ndogo tu. Yeah. So namalizia sasa, nimeshamaliza nashonea hivyo vitana na utaona sasa mpaka mwisho nimeshona vitana vinne. Pembezoni, katikati kama hivyo, unaona U wig yako itakuwa kama hivyo. Kuna kitana hapo nyuma, pembezoni na katikati. So that's it my sweetheart, na wig yangu nimeivaa namna hiyo. Kwenye video ambayo itakuja sasa nitakuonyesha jinsi gani nimepata hiyo texture kutoka kwenye ile texture ambayo inaonekana ina mawimbi ambayo makavu kidogo mpaka kuja kwenye texture ambayo inaonekana kama nywele asilia, wimbi limechambuka vizuri na nywele imejaa vizuri na imejaa zaidi. So nitaonyesha namna pia ya kulivaa na nywele za ndani unatakiwa usukeje kwenye video inayokuja, na nitaiweka, sitachelewesha kwa sababu najua wengi mtatengeneza hii nywele, so nitawekea haraka. So thank you so much for watching. Picha za hii nywele zinakuja kwenye Instagram, follow me at vivianatz.official. Thank you and bye.